Usipomaliza utamalizika. Mwenye umakini hashikilii maisha kama majaribio. Kusubutu ni kutokuhofia kosa.
My husband, please, when you're done, don't forget to come back home. Me and this baby right here, we miss you so much, and I will not take care of this child myself. He needs you. So please, when you're done, don't forget to come back home.
Are you okay? Calm down.
Ano,
Tuongee, yani tuongee.
tutaona kesho.
Kivipi tena?
Huyu ndo mke wangu.
So, mimi sijali. Kwani ulivyonifuata ulikuwa hujui kama una mke?
Nitakupigia simu tutawasiliana. Sawa?
Okay, nenda basi, nenda. Uliamua. Nenda.
No, huyu ndo mke wangu, wewe unataka mimi nifanyeje?
Ulivyonifuata ulikuwa hujui una mke? Uliniambia nini? Unasahau maneno yako. Yaani kila siku wakati nikikuwa tu na wewe, oh sijui mke wangu ameita, sijui nimepata dharura. Kila siku nimeshachoka na mambo.
Umemuona mke wangu alivyo. Eh? Umemuona kabisa ujauzito mkubwa sasa hivi.
Kwa hiyo hainihusu.
Nitakupigia.
Haya. Kila siku mke wangu, dharura.
Yes, that's what happened.
I'm sorry. This is all Dad's fault.
Yeah.
I'm so sorry.
It's okay. Careful with the hot, the tea is hot. Okay.
Okay.
Enjoy life. You know we have a big long day ahead, so eat to your fullest, okay? And don't forget we're going for shopping. What you want me to buy for you?
Okay. I don't know.
Careful. My baby, my baby. You enjoying the food?
Yes.
That's good. This is our breakfast. We have a long day, so enjoy it to the fullest. Mommy loves you.
Love you too.
So, we go for shopping after this. Are you happy?
Mm-hmm.
Yeah.
Hivi kwa nini wanawake wa karne hii mnajivuruga sana? Kwa nini mnashindwa kutengeneza ndoa zenu?
What did I do?
Umefika hapa hakuna salamu, hakuna kunichangamkia. Huyu ndio mumeo. Mbona mapenzi yote unapeleka kwa huyo ndio mumewe? Mtu anaweza kufika mezani mumeo anafika unashindwa kumsalimia.
Mume wangu, you came to have your breakfast. Please have it in peace. Let's enjoy this moment together as a family. Isn't this so, my baby?
Tunakumbana. Yaani mimi kusema leo tunakumbana. Ila wewe kwa nini unanichukua unanichukua sana? Mimi binamu yako. Yaani kila siku tunachokomoa, unanichokomoa, unanichokomoa. Unataka nini?
Careful.
Kwani huyo mume wako?
What is it? Why are you shouting at me?
Hapo wewe. Mimi sio binamu yako, sawa? Kwa hiyo anayoongea wewe haijakuingia kabisa. Unaona mimi natania.
You're here for breakfast, not fighting.
Kwa mimi nakumbana wewe. Cheki macho. Macho utafikiri kuku. Kuninokoa kila siku. Hivyo unataka nini yule mwingine unani?
No?
Onesha mapenzi kwa mumeo. Ni jinsi nimeamka na baraka. Unamweka mtoto mume wako. Hii ndio itadumu hiyo.
Wait, wait, wait. There's something about
Kwa hiyo hayo huwezi kuyafanya kwangu.
it.
Stop! We just need peace, love, and happiness.
Eh, wewe.
Hey, stop yelling at my kid like that.
Ah, mwana Shiba. Shiba. Sikiliza kitu kimoja. Ninapokuwa naongea na mwanangu, hupaswi kuingilia kati.
She's my daughter too.
Ah, wewe sikiliza. Hii tabia ya kuanza kumfunza mwanangu kijomba jomba sitaki. Stop. Stopisha majinga yako kama hayo, sawa? Yaani mwanangu namletea mambo ya kijomba jomba humu ndani. Yaani asijue wa kwao. Kijomba jomba tu. Na hii tabia, wewe sikiliza. Na hii tabia kuwa unamfundisha mwanangu Kiingereza, lugha ya wakoloni sitaki humu ndani. Wewe. Hicho kilugha chako hicho. Mimi baba yako naongea Kiswahili. Sawa? Hicho Kiingereza chako huko shuleni kwenu. Nyote wawili. Kiingereza chako kipeleke huko. Sasa sikiliza wewe. Wewe. Umekuwa mtu sana, jeuri, sijui umetoka wapi, umepata katoto, jeuri imekuja. Sikiliza. Ninavyoangalia nyinyi wawili, naona kama mnajiona mna amani sana. Basi kwa kuwaridhisheni, mbaki na amani yenu. Inakuwaje mama ukosefu wa adabu, mtoto?
Hey, look! I suffered for this child 9 months in my womb with your torturing and everything. So you don't come here telling me how to deal with my child because you did not suffer with me like that. So watch your tongue when next you're talking to me about my child, okay? Have my peace.
Ha?
Well, do you want us first go to McDonald's?
Mbaki na amani yenu.
Okay.
Alafu siku hizi unajidai sana. Yaani umekuwa sasa eh? Umekuwa mwanamke.
I mean, don't you see how beautiful I look after giving birth to her?
Bakieni na furaha yenu.
Oh, yeah, as I was saying,
Daddy, Daddy, Daddy! Look at my shirt.
Ah. Toto mzuri. Wewe ni malaika. Umetoka mbinguni, umeshuka. Huna kasoro. Maisha matamu sana. Maisha matamu mno.
you're not ashamed of yourself. Hey, you, in your room. Like, seriously?
Diva. Diva. Unanipiga mimi kibao? Mimi?
Do you know what? This your beer. Hii pombe yako one day itakubeba first kwenye hospitali enda. Do you know how you were disgracing yourself in front of a child like that? Your own daughter.
Nimefanya nini? Hapa nilikuwa nimeota kandoto kazuri sana.
Oh,
Nimefanya nini? Ndoto zangu niko zangu klabu, wewe unaleta mambo ya ajabu ajabu.
control yourself. We have a kid in this house.
Kwa hiyo
You shouldn't be drinking like a person who's been addicted to alcohol. Control yourself. Next time won't be this easy.
mwanamke ngoja.
Even you can't take care of yourself. And you still talking too much. Watch yourself.
Kwa hiyo wewe leo umekuja eh? Naona leo umekuja kuja.
Very important for you.
Hey. Wewe mwanamke unanipiga mimi? Mimi unanipiga kibao? Bwana mwanamke.
Kesho ipo. Jinga kweli kweli. Piko kibao. Mwanamke. Tumeoa, tumeolewa. Ilikuwa ndoto nzuri ya malaika.
Chanel? Chanel? Chanel, baby. Chanel. Wake up. Go to bed. Tomorrow is school. I don't want you to be late for school tomorrow. Mm-hmm. Good night.
I see. Maisha matamu sana. Mbona unaona nifunga visikizo viko vibaya?
No, not really.
Ah, hii hapa iache. Maisha yaendelee.
Yani, when will you stop drinking?
Acha ushabiki wewe.
Shabiki? You mean I'm joking? Me telling you kuacha pombe, I'm joking?
Ni Wabembe wa. Wabembe mna matatizo gani? Eh? Mimi ni stop drinking. You have to stop drinking beers.
I'm not joking. I'm serious. When will you stop drinking?
Yaani Wabembe bwana. I say. Mimi niache pombe, ni stop. Wabembe mna matatizo gani sasa? Kwa mimi ni stop pombe. Can be serious?
I really don't like where we are going. Please have a good night. And you should stop those jokes.
Ah.
Mamjay, you're hurting me.
Say. Lembo, hebu ngoja ngoja ngoja. Wale na mlembo. Mpendeza bwana. Njoo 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 njoo.
Please, you should calm down and sleep.
Huh?
Calm down and sit. You're drunk. Come on.
Ona, tusikilizane, tusikilizane, sawa. You are very beautiful. You are sexy to me, your husband. And now I want you. Now I need you. Now I need it.
No, you're not having that thing anymore. Nini? Come, let's go sleep.
Uwanjani, tunaenda uwanjani. Uwanjani.
Yes, you have it. Let's go and sleep.
Okay, you ready? Uwanja wa vita. Mtoto mwenawili.
Maisha matamu.
Umeona?
Nipe habari. Jimu umesikiaje?
Moto.
Moto. Wewe umeniweka kwenye namba ngapi?
10. 10 kwa 10.
Ah, mbona mbali? Mimi nilikuwa kwenye namba 10. Kwa hiyo itabidi sasa tena turudi kwenye uwanja wa mapambano.
Utakuja kaniua.
Nataka nishike hadi moja.
Kaniua mtoto wa mwenzako.
Mimi sistahili namba 10 bwana. Naona unafurahi wewe. Wewe nipe tu namba 1 anastahili. Naona una kicheko kizuri, tabasamu na unaonekana wewe hiyo namba 10 umedanganya.
Hamna, nimeenjoy kweli. Kwani kudanganya.
Enjoy. Siki kifukuto. Joto ni hatari. Yaani wewe ndio umeenjoy kabisa. Hatari.
Unajua ukiwa pesa huwa unafurahi.
Ni kweli.
So unakuja, oh, mimi mke wangu hivi na hivi, hamna. Lakini kushinda nyumbani huko nje.
Vipi tena? Vipi? Riziki, vipi tena? Inakuwaje? Bro, unawezaje kuingia nyumba ya mtu bila kugonga mlango?
Kijana, leo ndio mwisho wako. Nimekutafuta muda mrefu. Sasa Waswahili wanasema kwamba umeyakanyaga.
Sasa huyu anawezaje kujiamini kiasi hiki? Riziki, mbona ongei? Huyu nani?
Mimi ndo naitwa Eric.
Riziki.
Nilikwambia toka muda mrefu nitakukamata. Na nimekukamata.
Riziki, kwa hiyo mume wako? Mume wako huyu?
Haina haja ya kuhukumu mke wangu Riziki. Sasa leo umeakanyaga.
Riziki, kwa nini usiniambie? Kwa nini usiniambie kama umeolewa? Kwa nini usiniambie mama? Brother.
Kijana, naona umefanya kazi nzuri sana. Ulijiona mjanja na leo umeingia kwenye 18 ya Eric. Itakuwa leo kama
Brother, tunaweza tukakaa kama vijana, tukatengeneza, unaona?
tunalipia nyumba, unaona kila kitu ambacho kiko ndani. Eric wanalipia nyumba hii, labda hajakwambia. Hajakwambia?
Brother, unaona, nisamehe tu, ni mambo.
Hakuna. Nilikwambia kwamba utaingia kwenye, ulizunguka kote huko ukaona ni mjanja, ukachukua diva wangu, nikakuachia. Nikasema kwamba Mwenyezi Mungu nisaidie, nimempata Riziki, mwanamke wa moyo wangu. Unakuja kuvunja tena moyo wangu kijana. My bobo, asante sana.
Ano hizo nguo zangu.
Acha, acha, naweza nikakutoa damu dakika hii kijana, naweza nikakutoa damu dakika hizi hizi mbili nikakupoteza maisha yako. Chana na mimi sasa. Kama jinsi ulivyo na ndio jinsi utakavyotoka nje.
Brother, acha hivi.
Nahitaji taifa lote lijue kwamba mimi ndio Eric.
Brother, mimi mwanaume mwenzio brother.
Nitakuonesha.
Brother, nisikilize.
Ulijiita Mamje.
Brother.
Ulijiita Mamje. Ukajiita Mamje. Hebu niite Eric. Sema Eric.
Brother.
Ah, sasa ndio jina langu umeliandika kwenye kitabu.
Brother. Brother.
Sasa subiri nikuoneshe. Aliyekula naye huwa analiwa. Sasa ni muda wako wa kuliwa. Hautaliwa kama unavyodhani, utaliwa na ulimwengu.
Brother. Brother.
Baba, tusiongee sana mdogo wangu. Mimi ndo brother yako. Una saa nzuri kuna deka hapo, sisi tunakaa hivi.
Brother.
Hivi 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 ulivyo ndio jinsi utakavyotembea. Sikuhurumii mdogo wangu. Sitakuhurumia. Aliyefanya cha mtu. Hebu toka toka.
Ona.
Toka nje. Toka nje. Ndio. Sitani. Sitani mdogo.
Kaka.
Sitani. Toka. Toka nje. Toka nje. Toka nje.
Nilikwambia dogo, nilikwambia Makusenge kubwa.
Brother.
Sasa nimekuambia kama gisi ulivyo na ndio gisi utakavyoondoka hivyo. Fala mkubwa. Mimi sio kakako, sikujui na unijui. Fala tu. Shenzi mkubwa.
Mvunja amani hana amani. Hapa tuko ndotoni, tunaishi tunakuita ndotoni. Shida zikizidi, elewa hapo Mungu anakutafuta. Ukijawa na furaha, umemtafuta Mungu. Hatuhukumiwi kwa tunayoyafanya, bali kwa nia ya kufanya. Ukikubali shida zako mwenyewe ni ushujaa. Usipoelewa, utaelea pabaya. Ukiwa unaelewesha sana, unakosa umungu moja kwa moja.
Fala mkubwa wewe na mchumba wako. Nilikwambia mimi. Umejionea mwenyewe? Hiyo ndo fimbo ya mnyonge, ujilipa mwenyewe. Asante sana. Riziki, ingia ndani.
Mwanaume atulii, haja atulizwe. Mwanamke atulizwi, haja atulie.
Gare. Ya. Karibu, karibu. Karibu. Tukumbuka leo. Ai, kaa chini hapa.
Come on, John.
Au maraba. Ai, kaa chini tu. Habari yako?
We're just living. Uncle, the reason as to why I'm here is to make up for my mistake and ask for your hand, for your forgiveness. My family has been facing a lot of problems. I think it's because of the curse you did. It has been affecting my marriage, my family, and I think it's the best idea to come and ask for your forgiveness. Uncle, I'm on my knees. Please, tusamehe me and my husband. I know we've wronged you in many ways. I disrespected you. I didn't like you not my family. But please, Consider me and forgive me and my husband and even my daughter here. Yeah.
Yeah, kwanza naweza sema nifurahi sana kuja kwako kwa sababu sikuwa nategemea kama ungekuja. Naweza sema siku ile kile kilipitikana ilikuwa ni hasira, lakini Yesu ulienda, nibaki najiuliza maswali mengi, kwa nini nimefanya hivyo? Nilikuwa najaribu kupigia simu, simu yako ilikuwa inapatikana, nikawaza maybe utani call back, lakini haikuwezekana. Lakini kwa sababu leo umekuja na umetambua makosa yako ambayo umefanya, ni vema sana. Kwa hiyo unajua wewe mwenyewe nilikulea kama binti yangu. Watu wengi mitaani walikuwa nafikiria sema wewe ni mtoto ambaye mimi nimezaa, kwa jinsi malezi nilikuwa nakupatia, mapenzi yote ambayo nilikuwa nakupatia, yani ilikuwa vigumu sana watu kujua kama ulikuwa mtoto wa dada. Kwa hiyo nimeshakusamehe. Simama
Asante.
chini, jisikie hapa nyumbani. Nimefurahi kuona mjukuu wangu,
Yeah, Uncle. Yeah. Chukua.
na kinaweza sema hata mume wako mwambie ajisikie huru kuja nyumbani. Yaani mimi tena sina tatizo na mimi, kila kitu kishakuwa sawa. Furahi sana.
Thank you so much, Uncle, for forgiving me. I really appreciate it.
Yeah, usijali, nimeshakusamehe. Hata mume wako yeah, jisikie huru kufika nyumbani. Naweza nikamtembelea kumuona kwa mara nyingine.
Thank you so much. I'll let you know about that. And I promise you the next time we visit, I'll be together with my husband.
Sasa kama kuna furaha ya kushinda.
Asante, Uncle.
Nimefurahi sana. Jisikie uko nyumbani, anytime you want, unaweza ukakuja. Usikuwe na kinyongo chochote kile.
Thank you so much, Uncle. I really appreciate it.
Vizuri sana.
You're always a father to me.
All right.
Chebana bachebende, chebana bachebende, ana. Bana bachebende, chebana bachebende.
Does the house lost? Mume wangu, what are you doing? Stop drinking this. I don't understand. Why are you drinking this?
Unataka nini?
What is it? Why are you drinking alcohol?
Unataka nini?
I'm just back and I'm seeing you drinking this. I'm wondering why. Why is the house looking like this? What's going on?
Oh, you are wondering. I say, you are wondering. You wondering. Mimi nitakosaje kunywa pombe wakati mwanamke unayependwa huelewi umependwa? Upo upo tu. Unaishiishi tu. Juu juu kama breki za ndege. Haya, unatoka wapi na kwa nini unaenda kwa mjomba wako wakati unajua fika mjomba wako ni adui wetu hapa ndani?
Mume wangu, that's my uncle. He's my family. And I went there to fix the mess we did, asking for his forgiveness so that we can have peace in the family. And we are back.
Oh, mwanamke umeweza kuona kichaa. Eh? Maana hizi staili zenu za vitambaa kichwani, wana maombi, ndio kichaa. Kichaa huu. Huu ni ukichaa, ukichaa, ukichaa. Ukichaa, ukichaa, ukichaa. Sikiliza. Kwa hiyo umesahau kabisa kama mjomba wako ni adui wetu mwanzo mpaka sasa.
But ndugu yangu. Look, Uncle said he wanted to make peace with us, and he has already forgiven us. So, anytime you're free, we can go and visit him as a family.
Acha kabisa. Yule mwongo. Yule mwongo. Alafu neno uongo haijamtosha yule bwana. Ni mnafiki. Sasa kwa vile umeenda kwa anko wako na wewe pia ni mnafiki. Kwa hiyo wewe na mjomba wako mnataka kuniua, si ndio? Uliza hivi. Wewe na mjomba wako unataka kuniua?
Why would like you? You're already killing yourself with this.
Nitakupiga. Usitaki kunibwaruza bwaruza. Usitake kunicharaza charaza. Usitaki kunipika pika mimi. Sawa?
I don't need that. This one will already kill you. I don't know why you're even drinking this.
Wewe umshauri mamako. Huyu mama yako anahitaji msaada wa ushauri. Huwa unamshauri mwana nani mama yako?
Excuse me, don't put my daughter in this matter. This is me and you. Leave her alone.
Una shavu nzuri sana ya kutandika kibao. Nitakupiga kibao mpaka utashangaa ulimwengu huu. Alafu
Stop! Why are we not have peace in this house?
Since when did we have a gun in this house? I'm asking you!
Mimi nina gun kwa sababu ya ulinzi ya familia yangu na mimi mwenyewe. Anyways, sio lazima mimi nikujibu sana katika hilo swali. Alafu wewe, nani kakupa ruhusa na ujasiri huo wa kuingia chumbani kwangu na kuja na bastola yangu? Nani? Yaani mwanangu, huyo hapo ni bastola. Tafadhali, hebu shusha huo mkono wako. Chani. Ha. Kuna umekuwa senti ya siku hizi. Eh? Umekuwa senti ya. Wewe sikiliza.
Nasema shusha mkono wako. Shani. Tukumuua dadi.
Please don't. Please.
Daddy! Daddy!
Just everything. Let me call 911.
Daddy! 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 Daddy!
He's still breathing. Let me call 911 quickly.
Daddy! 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 Daddy!
Hi.
Hi. How is it?
Thank you.
Wow, what a surprise visit.
Usishangae kuniona hapa. Nimekuja tu kupata taarifa tu ndogo. Unapomuona huyo mmeo Mamjay amechelewa kurudi nyumbani, anakuwa yuko kwangu na mimi ametulia, anapata utulivu. Si unajua tena mwanamume anataka utulivu na amani nyumbani, sio mwanamke umepoza hivi. Nikuulize, huna kwenu? Kama unaona ndoa inakushinda, kwa nini usiondoke kwenu? Unang'ang'ania kwa mtu ambaye hakupendi, na ingelikuwa nakupenda asingekuja kwangu. Labda una wazazi, una familia, labda una wazazi ama familia yoyote. Unaona tu nikushauri tu, unaweza kukaachana naye ukaondoka. Sio na kama ngangania ndoa, acha kungangania ndoa ndugu yangu. Ndoa haiganganiwi. Kama amekushinda ondoka.
You know what? Siku zote chakula kuonja haishibishaki. So every day he's at your place, but he always come back kupata chakula inamfaa kama mwanaume na anashiba. So if really you make him happy as you think, why doesn't he take you as his wife instead of just testing food like a child? Why can't you test him fully like a wife? Hmm? Like I always do, if you feel like you deserve him. You know, iya konja onja, it doesn't bring anything. He's not satisfied. The good thing is he always comes back to me and get it full. So I will suggest you do what is the needful for him to feel like you deserve it and stop looking for problems everywhere. Kizuri ni kula na sio kuonja. Okay.
Na laiti hiyo mume angekuwa nakupenda, asingekuwa anatoka na mimi out, hakuna hata siku moja kuchukua eti oh baby twende huku, lakini mimi akija baby honey let's go nini na nini. Wewe je?
You know, The good thing that someone treasures is always hidden. It's not always in public places. Like you'll never see a golden ring being walked like this because they're scared to cut the hand, you know? Ni kitu kia muhimu sana and haiwezi onekana kwa macho ya kila mtu. But something easy to buy like $5, you can work with it anyhow because it's not of value, you know? So I don't blame you for that. Huh, I'm his wife, not his side chick.
Kwanza mwanamke mwenyewe huvutii, huna mvuto, huna muonekano. Laiti ungelikuwa na muonekano, ungelipata hata mwingine mwanamume wa kuchukua. Yaani unakaa tu umeng'ang'ania ndoa. Kwa taarifa yako, ungelikuwa unajua size na ujauzito wake. Umeona? Yeah.
You know what?
Una la kusema?
I've had much of you. And this is my house, so
So
please get out.
Mam J, Mam J, Mam J. Maisha unayoyapitia kwa sasa ni maisha yanayokupa picha ya kwamba yajayo siku za usoni yatakuwa mazito zaidi, endapo tu hutatii sauti hii. Fanya na utekeleze kama ninavyokwenda kukuamuru. Mpende mke wako, dumisha upendo na amani katika familia yako, kuwa responsible wa familia yako. Mwanangu Mamjay, ni mimi muumba wako, ni mimi muumba wako, ni mimi muumba wako.
Unaniwangia mimi? Kwa hiyo wewe mchawi.
What are you talking about? You mchawi?
Hey, mambo yangu hayaendi ni kwa sababu ya kuanga kwako.
Ah,
Nafanya haya, nafanya yale, mambo hayaendi kabisa. Unaniwangia mimi?
Unataka kuniua mimi, si ndio?
Mi sielewi. I'm just from coming in.
Huelewi nini? Unakula njama na mwanao nipige risasi. Leo hii unataka kunimaliza. Unataka kuniua mimi? Unataka kuniua mimi? Acha mambo ya uchafu kabisa humu ndani. Acha uchafu wako kabisa. Ye, potea.
Sasa potea.
I mean, my husband, I don't.
Potea. Sasa potea.
Potea!
Oh.
Sasa potea! Potea!
Mamjay, Mamjay, Mamjay. Hii ni onyo ya mwisho. Usipoitii, hakika utakufa. Ni mimi muumba wa mbingu na nchi, Baba Mungu wako. Ni mimi ndiye nimekupa Diva awe mke wako wa ndoa. Mpaka sasa Diva mke wako anasimama katika haki. Mimi Mungu nimesikia kilio cha mwanangu Diva na kuamuru kuanzia leo na sasa, ishi maisha ya kumpendeza Baba Mungu wako, na kuamuru kumuomba mke wako akusamehe kwa kusoma maandiko haya yafuatayo: Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 hadi 15. Fanya hivyo na uokolewe. Fanya hivyo na uokolewe. Fanya hivyo na uokolewe.
What's wrong? Babe, what's going on?
Sijali. Tutakwambia kesho asubuhi tukiamka.
You fine?
Yes, I'm okay.
Yeah.
Yes.
Mlazimisha Mungu kushuka chini, hata kuwa Mungu tena. Usipokuwa na uhakika, utakosa haki, na ukikosa haki, utakuwa na hatia. Anayesamehe ni mwenye nguvu, anayelipiza kisasi ni mdhaifu. Msamaha ni unyenyekevu, maombi, utafiti na toba. Kusamehe ni hali ya kutokuwa na nia au lengo ya kulipiza kisasi. Kusamehe na kusameana ni vitu viwili tofauti. Kusameana ni kulipiza kisasi. Alinisamehe na mimi namsamehe. Kusamehe ni kujisamehe. Kuishi vyema na mwanamke ni kuondokana na userikali. Kaa kisiasa. Mke akiwa na hatua ya kumkubali mwanaume, anakuwa mwanamke. Mme akiwa na hatua ya kumwelewa mwanamke, anakuwa mwanaume. Kufeli katika sekta ya mahusiano, umefeli kuishi.
Yeah, so this Bible always teaches us to know that God is the truth and is coming very soon. Like we should always be ready for God. Okay?
Okay.
Yes. Yeah, so let's read John. John chapter 3. Yes, John chapter 3 verse 23. Yes. But an hour is coming and is now here when the true worshippers will worship the Father in the spirit and the truth. Yes, the Father wants such people to worship him. So, as I always tell you, praying is
Mwalimu, naona mnasoma kitabu cha Yohana. Mnaweza pia mkanisaidia kitu. Naomba mnisomee Mathayo. Mathayo sura ya 6 na mstari wa 14. Tafadhali.
okay. Kwa maana mkisamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi.
Amina. Amina.
Amen. Amen.
Kitabu kinasisitisha, kinakaza, kina confirm kwamba tusamehane, kwa maana tukisameana Baba ndiye na yeye pia atatusamehe. Lakini pia katika maneno ya Mungu ukiyasoma kwa umakini zaidi, utakuja kugundua ndani mwake mna kodi ambayo sisi binadamu mara nyingi hatuelewi. Mungu anatutaka sisi tuwe tunasameheana, lakini pia kuna kodi, kuna mtego ametuwekea, na huo mtego nitakwenda kuwaonesha kwenye kitabu hicho hicho cha Mathayo mstari ya 6 hiyo hiyo, alafu unashuka chini mstari wa 15. Tusomee hapo tuone huo mtego ni mtego gani. Tunakuja kuona ni mtego gani tumewekwa pale katika kutokusamehe, ni madhara gani ya kutokusamehe. Tafadhali naomba unisomee hicho kitabu sura ya 6 hiyo hiyo mstari wa 15.
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Amena. Hiyo ni code. Huo ni mtego ambao Biblia huwaga haitaki kuweka wazi. Moja kwa moja Mungu anataka kutupa picha kwamba tusiposamehe madhara yake yapo. Na maana madhara ya kutokusamehe Mungu pia hatotusamehe. Kwa hiyo huu ni mtego mkubwa. Huu ni mtego mkubwa sana. Ametuambia tusameheane na yeye pia atatusamehe. Na ndio maana unaona kwamba unapiga sana magoti kumwomba Mungu lakini hayajibiwi. Why? Kwa sababu kuna mtu hujamsamehe. Kwa hiyo ni code. Sio kwamba wewe huna nguvu za Mungu. Sio kwamba wewe hutendi mema. Ila tu moyo wako ni mzito kusamehe. Hujamsamehe yule, lakini unataka Mungu akusamehe. Ni kitu ambacho hakiwezi kutokea. Kwa hiyo huo mtego ambao tumewekewa katika Biblia, Mungu amelifungua leo tuweze kufunguana, tusaidiane kwamba kutokusamehe inatufungia mambo mengi mbele za Mungu. Utafikiria umerogwa, utafikiria kwamba watu wamekuzunguka. Kumbe tatizo hutaki kusamehe. Kwa hiyo unapokuwa na uwezo wa kusamehe, Mungu anakuwa pale kwa ajili yako kila wakati. Amesisitiza, msiposamehe nani sitowasamehe. Sio mpaka tupige kelele ili tuelewe. Kwa hiyo ili Mungu awe anajibu maombi yako ya hapo kwa hapo, ni wewe kuwa rahisi, kuwa na ability, kuwa na uwezo wa kusamehe makosa wengine. Ndio lengo kuu ya hicho kitabu. Sasa basi, msamaha ni nini? Msamaha ni kukubali na kuachia. Ni kukubali na kuachia. Ukikubali mateso, ukikubali kutukanwa, alafu unaachia. Ukiwa na uwezo huo utasahau. Kuna watu wanaweza kusema nimekusamehe, lakini bado lile kosa alilokufanyia bado alikumbuka miaka na miaka, na maana hujasamehe. Lakini kusamehe ni kupokea alafu unaachia. Ukiachia hutokumbuka. Hiyo ni kwa lengo ya hicho kitabu, lakini pia kubwa zaidi, hilo sio lengo la mimi kutaka tuweze kusoma hicho kitabu. Mke wangu kipenzi, mama Shani wangu, mlembo, modo wangu, kila safari ya wanadamu anajua ni Mungu pekee yake, na Mungu ndiye anayejua hao watu wataishia wapi. Mungu anatengeneza njia ili watu wakutane. Tumepitia mengi mke wangu, hakuna mtu aliyefikiria kama tutafika leo, lakini nakuahidi kwamba Mungu ametengeneza njia hii ili tuweze kusawazisha mambo. Ni sawa. Nimekutendea mengi ya ukatili, umenishauri mengi sikusikiliza, nilikuwa katili, lakini Mungu alikuwa mwema kwangu. Mungu wako amenifikia. Mungu amesikia kilio chako. Mungu aliona au upande wako. Kwa hiyo sina budi kuwa mbele yako kusema kwamba nihurumie. Nakupenda sana mke wangu. Naomba unihurumie kwa ukatili, kwa ukosefu wa adabu, kwa kukuona mtu haufai, kwa kukosa adabu mbele hata ya mtoto, kwa kufanya mambo yote yale ambayo hayakupendeza machoni pako, na wala sistahili kuwa mbele yako. Lakini neno moja tu, naomba unisamehe. Nakupenda sana misi wangu, moto wangu, naomba unihurumie.
Come, let's go to our room. I don't want this anymore. I said, don't talk to me. After all this nonsense you come, you think that's easy? Nalomba msamaha, using even the Bible? Mamjay, this is the word of God.
Ano.
You don't joke with this.
You don't come after cheating and you come with nonsense? Really? What do you take me for? Unaweza fanya upumbavu yako yote nje, then at the end you come ask me for my forgiveness.
Naelewa. Naelewa siri yako inatoka wapi na inaenda wapi. Lakini tu chukua japo sekunde uweze kutafakari machache haya ambayo nimeongea. Huyu sio mimi. Kwa miaka yote umeishi na mimi. Usinichukulie kwa kavu. Hebu nichukulie kiundani huyu mtu vipi? Nimeota ndoto jana usiku. Uliniuliza nini? Kwambia ndoto wapi? Ndoto ya kwanza nikakuweka kwenye kesi ya kuanga. Alikuwa Mungu huyu huyu wa kwako kwenda kunitahadharisha mimi. Na baada ya kuona sijasikia, jana usiku hivyo hivyo ikajirudilia ile sauti.
Wow.
Nisipokuomba msamaha, hakika utakufa.
I see.
Baby,
Don't call me baby. I'm not your baby. Okay?
acha kunichukulia kwa kafa. Mamje huyu sio yule. Sasa hivi nina mengi. Mamje sio hule tena. Please. Nakuomba. Najua una mzigo mkubwa sana katika kichwa chako kwa maafa niliyoyafanya. Niko serious mama. Nimefanya mengi mabaya, ni bado ukiendelea kuwa imara kujenga ndoa yako. Ndoa nyingi zimevunjika kwa kosa madogo tu, kwa sababu mtu kaweka chumvi nyingi kwenye mboga, ndoa ikavunjika. Lakini mimi nimefanya mengi mabaya, vituko vingi vichafu, lakini moyo wangu uliendelea kuvumilia hadi leo ndoa yako ipo imara. Mpaka najiuliza wewe ni kiumbe wa aina gani? Kwa kweli moyo wangu unajuta. Naumia kwa mambo yote ambayo niliyafanya, niliyokutendea. Lakini Mungu ana muda wake maalum. Alijua kila kitu kitakuwa na kikomo. Ndio maana siku ya leo imefika. Hivyo nikusihi mama, acha kusoma cover. Acha kunisoma kama cover. Hebu niangalie kwa undani. Mungu ananitumia. Nimekuwa mwepesi sasa hivi. Nimekuwa mwepesi kama karatasi. Kweli sana.
Mom, forgive Daddy. Please.
I forgive you.